Leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023 siku ya Jumamosi, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imefika hapa makao makuu TBS kuja kufanya ziara ya kikazi ya kupokea kwanza taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya taasisi yetu, lakini pia kutembelea maabara ambayo ipo hapa makao makuu. Kimsingi kwanza nitangulie kuipongeza sana serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana kwenye hii maabara yetu. Tumeona maabara ni ya kisasa, inayo vifaa vya kutosha, lakini pia inayo viwango vinavyotambulika kimataifa, kwa sababu uchunguzi unaofanyika kwenye maabara yetu unatambulika sehemu yoyote ulimwenguni, na viwango vyetu vimekidhi vigezo vya kimataifa, kwa maana hata nchi hizo zilizoendelea tafiti zetu au uchunguzi wetu una ubora ule ule unaofanana. Kwa hiyo nipongeze sana, lakini nipongeze Wizara hii ya Viwanda na Biashara chini ya Waziri Dr. Shatu, kwa kweli imeweza kusimamia taasisi yetu vizuri. Mkurugenzi mkuu amewasilisha taarifa ya majukumu, na sisi kama kamati ambayo inahusika kuwasimamia tumeona hatua kubwa zilizofanyika na zinazofanywa na taasisi yetu katika kuhakikisha kwamba mlaji wa huduma ama bidhaa yoyote ndani ya nchi yetu anabaki kuwa salama. Huko mitaani tumeona kuna utitiri wa bidhaa feki, wa huduma feki, lakini tumeona taasisi yetu imekuwa haraka sana katika kupambana na uingizwaji wa bidhaa hizi ama utengenezwaji wa bidhaa hizi feki zinazoleta athari kwa watumiaji wetu zikiwa zikidhibitiwa kwa hatua za awali, au hata wakiweza kupita katika njia ambazo sio sahihi wakiingia kwenye soko, lakini bado watakutana nao, na tunaona hatua hizo nzuri zikichukuliwa.
Na sisi kama wizara ambao ndio tunasimamia shirika hili la viwango Tanzania, tunakushukuruni sana kamati kwa kuja na kutushauri mambo mengi, ikiwemo namna ambavyo tunaweza kuboresha shughuli zetu za kila siku kupitia shirika hili. Shirika la Viwango Tanzania ni muhimu sana kwa sababu ndio linalohakikishia afya za walaji katika bidhaa zote, kuanzia vyakula, bidhaa za vifaa vya ujenzi, nguo, lakini pia hata madawa ambayo tunatumia katika mahospitali yetu. Sasa moja ya vitu muhimu sana ambavyo tumevijifunza leo na ushauri kutoka kwa kamati mosi ni namna ambavyo tunatakiwa kuendelea kuiongezea nguvu bajeti taasisi hii ili iweze kuboresha utendaji wake kazi, kwa maana ya rasilimali fedha, ili kuhakikisha tunakuwa na maabara za kisasa zinazoendana na wakati, lakini pia za kutosha, kwa sababu tuna kanda nyingi. Lakini wameshauri pia tuweze kujenga ofisi katika ngazi ya mikoa, lakini pia tuweze kuona namna ya kushirikiana na maafisa wengine wa serikali walioko katika halmashauri kama maafisa biashara, lakini pia na maafisa ugani ambao wako kwenye ngazi ya halmashauri, ili waweze kusaidia kuona bidhaa zote zinazotumika na wananchi huko zina ubora. Lakini pili, tuongeze idadi ya watumishi kwa maana rasilimali watu. Nchi yetu ni kubwa, bidhaa nyingi zinazoingizwa kutoka nje zinaweza kupita katika njia zisizo rasmi, tunasema njia za panya. Sasa huku kote kunahitaji rasilimali watu na rasilimali fedha. Sasa hayo yote serikali tunaona kila mwaka tunatenga bajeti ya kutosha, lakini pia mapato ya ndani ya taasisi hii wakati wanahudumia, wanapotoa huduma zile ada basi nazo zinatumika kuongeza uwezo wao wa kujiendesha na kufanya shughuli zao. Kwa tumechukua huo ushauri na tutaendelea kufanya hivyo. Leo tumedhihirisha kwamba katika ndani ya miaka mitatu sasa maabara zao zilikuwa na ithibati zilizothibitishwa zilikuwa 90%. Lakini sasa serikali imewezesha na kuhakikisha maabara zote 100% zinakuwa na ithibati kwa maana ya kuidhinishwa na shirika la viwango duniani ISO.